Misri wakanisahau. Mimi Mungu niliyewaumba wakanisahau. Baba zetu walimsahau Mungu aliyewaumba. Anasema kwamba hicho ndicho kikawa chanzo cha matatizo, ikiwa kama watakuuliza. Kama leo wengi hapa tuko kwa ajili ya kumuuliza mchungaji. Tumepokea watu wengi kutoka Kigoma. Lakini kwa nini wametoka kule? Wamekuja kuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawajaja kucheza. Wamekuja kuuliza, kwa nini tunahangaika? Kwa nini hakuna raha? Kwa nini hatuna raha? Haleluya.
Amen.
Wamekuja kuuliza kwa Bwana, kwa nini hatuna raha? Kwa nini tunataabika? Bwana anasema waambie ya kwamba shida ni wazazi. Shida ni wazazi. Wazazi ndio chanzo cha matatizo. Na kwa sababu tumegundua kuwa wazazi ndio chanzo cha matatizo, ni lazima tukubali kuwanawa, watake wasitake. Tuna unawa wokovu. Haleluya.
Amen.
Tuna unawa. Walikufa na laana ziwafuate huko huko. Sisi lazima tujikwamue. Endelea kusoma.
12 maandiko nasema, na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu,
Inasomaje? Anasema tuendelee kidogo.
maana angalieni mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msikilizeni mimi.
Hapo hapo tuisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema kwamba na ninyi tena imekuwa ni zaidi kuliko hata baba zenu. Yaani imekuwa ni zaidi kuliko hata baba zenu. Imekuwa ni zaidi kuliko hata bibi zenu. Na kweli ni zaidi. Haleluya.
Amen.
Unajua saizi yani mtu kutembea uchi haoni kazi. Yaani kutembea utupu mitaani haoni kazi. Kuja kwenye uimbaji akiwa utupu haoni kazi. Katibu, hebu simama hapo. Simama, simama katibu. Sogea mbele kidogo. Hivi mkivaa nguo kama hizi za katibu, ina maana nini? Hampendezi? Hatuna shida na miguu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatuna shida na mapaja yako.
Amen.
Wapagani peleka, wapelekee kule walevi, sio sisi humu.
Sema yote Baba.
Haleluya. Siku moja abarikiwe sana mama nani kaka mwenye katibu kaka. Katibu unavaa hivyo hivyo.
Amen.
Unavaa hivyo mama yangu. Siku moja yule mzee wa kanisa yuko mama Mariusi yuko wapi? Ile pale, barikiwa sana. Akamtoa mama mmoja kwenye uimbaji, akamwambia bwana mama toka uende. Shida nini? Yaani amevaa nguo imepita humu, huu mkono uko wazi. Yaani mkono ni mwanamke, huu mkono uko wazi. Sasa zinakutosha kweli wewe? Yaani unataka uje kuimba huko kidali wazi kweli, kifua wazi? Wewe si mjinga wewe. Nisamehe. Haleluya.
Amen.
Vaeni nguo zinazoastiri miili yenu. Anaenda kununua kitambaa mita 1, nishonee hiyo hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe Mungu.
Amen.
Mita 1 tulishonee hiyo hiyo. Sisi tuna wake. Hatuna shida na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko ni kujitia aibu. Kwa hiyo mwingine anafikiri kwamba labda akionyesha mapaja ndio anapata wachumba. Kumbe mwingine anasema nikioa huyu nikasheshe.
Ni huruma Baba.
Nikioa hii nimeoa balaa. Vaeni mavazi yenye kustiri miili yenu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine tunatukana Waislamu, tunaonea bure. Angalia, yani wao hata sura zao watamani zionekane. Wanavaa wanajistiri vizuri. Sisi kwenda mbinguni ndio tutataka kutembea uchi. Kwenda mbinguni ndio tutembee uchi kweli? Wale ambao tunatukana sio kwenda mbinguni, wao wanajistiri. Sasa ulokole ni ulokole wa aina gani huu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mzee wa kanisa kwambia toka kavae, unaanza unatafuta sababu ananionea. Vaeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acheni kusumbua watu. Kaeni kwenye mazingira ambayo ni mazingira yanayomheshimu Mungu.
Mungu.
Mabaya zaidi ya baba zetu, ndio maana magonjwa hayatuachii. Na mwingine tu ukimwombea leo, kesho pepo lazima lirudi tu. Linarudi kwa sababu ya mavazi. Pepo likiona mavazi nasema hii ni nyumba yangu hii. Sio mtu wangu, bora hata mtu wangu litaondoka, ni nyumba yangu. Mmekuwa nyumba mapepo kwa sababu vile ya jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wakina mama, vitenge mnavyo nyumbani. Nakuja bila vitenge hapa. Mnakuja bila vitenge. Mnasubiria vitenge, mnakuja bila vitenge. Bora ungekuja bila vitenge, afu ukavaa kama katibu, ingesaidia. Unakuja bila kitenge, nguo yenyewe ya humu. Ukidondoka wakamnyang'anya wa mchungaji kile kitenge cheupe akuletee wewe. Si bora kuache tu tupu, tia aibu humu, utoke uende. Maana akikwambia bwana una habari ulitia aibu, ulibaki uchi. Kwani utarudi tena kesho? Potelea kule mbali. Tuna shida na wewe. Nisamehe.
Sema tupone mzee.
Sasa wa hivyo njoo. Nimeshawaambia vaeni hata masuruali, chukueni hata masuruali mezenu. Vaeni. Vaeni. Kama una nguo kuliko uje mteme wako aibu, tafuta suruali ya mume wako, lipigie kwa ndani, pigia kwa ndani, piga na sketi. Mna kikuuliza wewe mbona umevaa suruali langu, mwambie nimechoka kukutia aibu kule kanisa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani ni nani anayekataa kuona mke wake akijistiri eti? Si wanaume wote tunapenda kuona wake zetu wanajistiri. Si wanaume wote. Kila mwanaume mwenye akili timamu anapenda kuona mke wake akiwa anajistiri. Kwa mimi nikimkuta mama mchungaji anavaa suruali langu, ni siwezi nikaleta ubisha. Vaa tu ila liwe kwa ndani. Piga sketi. Funga kitenge. Njoo kijeshi hapa. Huduma ya vita. Haleluya. Watakudondokea hata kama udondokage, siku moja watakuangukia. Utaanguka, utatia aibu kwa watoto wako. Kuna watoto nao wazaa humu. Mwingine ni wajukuu wake, atatia aibu kwa wajukuu zake. Maana watoto wenyewe wala hawana shida wenyewe. Sasa utatia aibu kwa wajukuu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio somo langu. Somo langu lilikuwa ni kwamba mabaya yetu yamezidi zaidi hata mababu na mabibi. Tumezidi, yani sisi tumevuka mipaka. Ndio maana Bwana anasema waambie watu shida kwa ni nini, na ninyi mmezidi, mmevuka mipaka. Kwa hiyo ni vizuri kanisa la Mungu tuishi katika hali ya sura ya kiungu. Tuwe na sura ya kimungu ndani yetu. Kila anayetutazama aone ya kwamba tumeokoka. Nyinyi ndio mnasababisha hata nikitembea mitaani wengine wananitukana huko nilifilmasoni kwa sababu ya nini? Sasa ukiwa na nguo za ovyo mtu anaanza kujiuliza, na huyu anasali kweli eh? Na huyu anasali kwa nani? Kwa fulani, yani sawa. Yule ndio Freemason. Kumbe kila siku unakemea, mmeshasupaza mashingoni. Soma hapo, endelea kusoma.
13 maandiko nasema, kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua, wala ninyi wala baba zenu, na huko mtawatumikia miungu mingine mchana na usiku.
Soma usikie. Ndio. Sawa. Ndio. Shika hapo hapo kwanza.
Amen.
Bwana anasema kwa sababu hiyo atawaondoa. Usipotamani kugeuka, usipotamani kuisikia Injili, ukasema kwamba mimi nataka niende ninavyotaka mimi, Biblia inasema kwamba Mungu atakuacha, maadui watakuchukua, watakapokuchukua watakupeleka kwenye nchi ambayo baba yako hajawahi kuifikia wala mama yako hajawahi kuifikia kule. Ni nchi gani? Ni nchi ya wachawi. Kwenda kuwalimia. Utaenda kulima miogo, wanakuambia lima miogo hata kama ni kiangazi, lima. Siku moja niliwahi kudaka msukule mmoja. Baada ya kudaka msukule mmoja, nikaona nywele hauna hapa kichwani. Nikamuuliza, wewe kwa nini nywele hauna? Akaniambia, mchungaji, nawekewaga vyungu vya moto, yani wanachuaga chungu kizima kizima, wanamtwika mtu kichwani. Chungu. Na wewe watakutwika. Saa hizi tukikwambia mtumikie Mungu hautaki. Na unapenda kusuka vizuri, nachana vizuri, nywele unaweka vizuri. Nasema mimi ni mzuri, watakutwika chungu cha moto kule, hauwezi kwenda kusuka kule. Kucha zitakuwa hizi. Utatamani kuzikata lakini itashindikana. Kiburi kitaisha. Weka kiburi hapa. Lakini siku akikudaka kiburi kitaisha.
Kalimishwa kwa fimbo.